Mwaka huu michezo ya SHIMUTA inakusudiwa kufanyika hapa jijini Mwanza na tutaanza tarehe 17 ya mwezi Novemba mpaka tarehe 1 ya mwezi Disemba, na ufunguzi rasmi utafanyika tarehe 22 ambapo mlezi ambaye ndiyo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuja kuizindua rasmi michezo ya SHIMUTA tarehe 22 ya mwezi Novemba. Kiujumla, mkutano wa leo ulikuwa ni kuwakutanisha sasa wadau wa michezo ya SHIMUTA Mwanza kwamba wafahamu kuna jambo linakuja na ni jambo la kwao na wao ndio wenyeji. Kwa hiyo wana wajibu, wana dhamana ya kulibeba na kulishikilia. Tumekutana hapa na viongozi wa mashirika, taasisi na makampuni ambao kiujumla wameonyesha kuwa na utayari wa hali ya juu katika kushiriki michezo ya mwaka huu ya Novemba. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba michezo ya mwaka huu ya SHIMUTA itakuwa na hamasa kubwa tofauti na pengine michezo ambayo tumefanya mwaka jana na zaidi pengine mwaka juzi. Watu wa Mwanza mwitikio wao umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo tunafikiri na tunatamani kuona hayo ambayo yamethibitishwa leo kupitia kikao, tuione sasa kwenye utendaji wa michezo viwanjani.
Ni michezo gani ambayo itakuwepo siku hiyo?
Tutakuwa na jumla ya michezo 12, bi maana ya kwamba mpira wa miguu, basketball, volleyball, netball, tutakuwa pia na riadha, tutakuwa na mashindano ya baiskeli, watu kuvutana kwa kamba, kukimbia kwenye gunia na hali kadhalika michezo ya ndani, bi maana ya kwamba tutakuwa na bao, tutakuwa na draft, tutakuwa na karata, tutakuwa na darts na pool table. Kwa jumla ni michezo 12.
Kwa nini mmeamua kuyaleta mashindano hayo Mwanza?
Kawaida kwenye kikao cha halmashauri kuu ya SHIMUTA ya kila mwaka ndio huwa tunapendekeza kituo kingine cha mashindano. Mwanza imependekezwa mara tatu, mwaka 2016, 2017, 2018. Tulikuwa tunashindwa kuja kwa sababu tulikuwa na mwenyeji wa mashindano kutoka Mwanza. Lakini leo tumefikiri haiwezekani kuendelea kuwa na hiyo hofu. Ikabidi tuje kwanza tuzungumze na viongozi wa mkoa wa Mwanza, kuwaeleza na kuona wao wanalipokeaje. Kutokea ujio wetu wa kwanza wa kuzungumza na viongozi wa mkoa pamoja na chama, imetupa hamasa kubwa sisi kama viongozi wa SHIMUTA na kuona kwamba hofu yetu ilikuwa ni bure na tumejichelewesha wenyewe na tumewanyima haki pengine wadau wetu wa michezo. Kwa hiyo kikao hichi ni cha pili ndani ya jiji la Mwanza kuzungumza na wadau wenyewe sasa wa michezo ambao tunategemea sasa walete timu zao, na yenyewe imetoka hamasa kubwa zaidi kiasi kwamba nakwambia michezo ya mwaka huu ya SHIMUTA inaweza kufunika michezo ya mwaka jana na hali kadhalika mwaka juzi. Itakuwa ni ya namna ya kipekee kabisa.
Kwa jina naitwa Zura Mustafa, ni mwakilishi wa SG Sports ya hapa jijini Mwanza. Napatikana Rock City Mall on the second floor. Sisi kama SG Group tuna vifaa vyote vya michezo ambavyo watu wanavihitaji, na kutokana na kwamba tumepartner na SHIMUTA, tunaweza kuwapa opportunity ya watu wengi kupata vitu vizuri ambavyo wanaweza kufanyia navyo mazoezi, lakini vile vile hata siku ya mashindano wakaweza kushiriki wakiwa wamependeza vizuri zaidi. Hiyo inatupa sisi nafasi kama kampuni ya Kitanzania kuweza kujitangaza bidhaa zetu, lakini vile vile inawapa nafasi nzuri sana watu wote wanaoshiriki michezo kuwa wamevalishwa na sisi. Sisi inatutambulisha na wao vile vile inawatambulisha, kwa sababu hapo zamani kidogo kulikuwa kuna kasumba ya watu kushiriki michezo na vitu ambavyo sio vya kimichezo, lakini sasa hivi tuna vitu ambavyo ni vizuri sana kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo kuanzia netball, volleyball, football, basketball, vifaa vyote vinapatikana dukani kwetu. So kama uko Mwanza, fika pale Rock City Mall on the second floor, na kama uko Dar es Salaam, karibu sana ofisi yetu kuu ya pale Mwai Kibaki Road, Mikocheni. Patana nasi uweze kuenjoy zaidi na vile vile uweze kutambulika zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.